Niite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Heri K Media. Nao leo kwa siku ya leo tumekutana na msanii wetu ambaye anafanya vizuri hapa kwetu Kempu. Tunakwenda kupiga naye story. Ya ana mambo mengi ya kutujuza na imani leo mtayapata ambao yapo moyoni mwake. Kwa hiyo tunaanza na salamu, mengine yanafuata. Blaza, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Amani sana, si naona umeua unyama mwingi sana.
Kawaida blaza.
Si ndugu yangu, hivi unajulikana kwa majina gani au jina ambalo unatumia sana ni jina gani?
Mimi naitwaga FIGHTER.
FIGHTER ndo jina ambao uliopewa na wazazi au?
Hamna, kwa jina nilopewa na wazazi naitwa Louis.
Louis. Aisee, unyama mwingi sana. Aisee, ndugu yangu, kwenye kazi ya muziki ulianza lini?
Kazi ya muziki nilianza 2020.
2020. Aisee, ulipoanza muziki, tupe kwanza historia fupi yako ambao ulipoanzia na mpaka sasa ulipofikia.
Nilianza muziki 2020, nikaanza kutoa kazi ilikuwa ni 2021. Kama nyimbo yetu ile tulitoa na Shubi inaitwa 2021. Na ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kufanya. Tukaendelea mpaka sasa hivi, ila sasa hivi sipo pamoja nao.
Kwa sasa hivi umeshajiondoa TEAM STRIKER.
Mimi ndio.
Ipi sababu iliyosababisha ukaondoka TEAM STRIKER?
Hamna, FIGHTER alijikuta anaweza kuimba peke yake. Anaweza kuandika. Nikaona hamna, so mpaka niendelee kubanwa, bora nikafanya kazi zangu peke yangu.
Ukaona wewe uachane naye na uje upige kwako mwenyewe kibinafsi.
Ndio.
Ya, na mpaka sasa ushakuwa na nyimbo ngapi?
Sasa hivi na nyimbo mbili.
Nyimbo mbili. Ya, kati hizo nyimbo mbili, ipi ambao ishatoka labda ambayo ishatoka audio na video tayari?
Audio na video ni Senorita.
Senorita. Ya Senorita, unaweza kutupa kionjo kidogo katika nyimbo ya Senorita?
Ndio.
Ya, tupe kidogo tu enjoy.
Taking hold of my heart, let me sing for you my baby, 'cause you are in Congolese native woman. Taking hold of my heart, let me sing for you my baby, 'cause you are in Congolese native woman. I know.
Ya, si kama kitu kama hicho ise. Iko sasa hivi unatumia YouTube yako mwenyewe kama wewe.
Ya ndio natumia YouTube yangu.
Na mtu akitaka kukupata YouTube inaandikaje?
Andika tu FIGHTER utanipata YouTube.
FIGHTER kabisa, na YouTube ataiona na nyimbo hizo ambazo umeziongelea hapo atazipata. Ase, tokeo umeanza mziki, changamoto ipi ambayo ushakutana nayo ambayo huwezi ukaisahau?
Da, changamoto nyingi blaza.
Ya, mojawapo changamoto ambayo ushakutana nazo.
Yaani changamoto za mashabiki, unakuta kuna changamoto zile za unaweza ukaa, yaani mshabiki anakutusi hadharani. Unakuwa unatembea unakuta mtu anakuwa akukubali, anakuwa anakutusi mbele za watu. Udogo mimi simpendagi, yani ile kitu inakuwa inaingia tofauti sana.
Kwa tofauti na mtu kama wewe unamchukuliaje?
Watu ni ushamba, sema unakuta ananitukana hivyo, kumbe yeye ndo shabiki ambaye anakubali, ila nataka tu anitukane nijue jamaa ananichukia, lakini kazi zangu anazifuatilia sana.
Kumbe ndo anayefuatilia sasa hasa zaidi. Ipi faida ambayo ushaipata kwenye kazi ya muziki?
Ana faida nyingi tu bro.
Ya, mojawapo faida ambazo unazozipata kabisa kwenye muziki.
Kwenye muziki kuna issue mbalimbali. Kuna issue collaboration zipo. Kuna watu wanatoa misaada tu mbalimbali, anapenda kazi zako, anakuja kukupa, anakutoa kidogo, hizo zote ni faida.
Hivi ushajenga nyumba labda kupitia muziki au kununua gari au pikipiki au baiskeli?
Ndio nishajenga nyumba. Na mpaka sasa hivi mimi na mke.
Kwa yote ni faida ambayo umetoa kwenye muziki.
Ni faida za muziki bro.
Hivi mke wako huwa achukia kikuona hapo kwenye sini zile kama unacheza na video vixen afu unawagusa unyama sana?
Hamna, ni kazi bro.
Huwa anachukulia tu kama ni kazi. Okay, ni vizuri. Na muziki wa kambi kama unavyouona wewe unauonaje na unauchukuliaje? Unaenda au bado una sehemu unakwama?
Muziki wa kambi unaenda ila unatembea hapa hapa. Utoki hamna. Ila kwa njia za kutoka muziki wa kempu yani labda waje wajielewe hapo mbeleni, lakini kwa sasa hivi huo muziki utaishia hapa hapa.
Kwa hiyo unawashauri ili waimbe ili utoke na usikike mbali zaidi na hapa.
Waimbe kitu ambacho kila mtu atakielewa. Kwa sababu ukiimba kwa mfano nyie kabila ya Warundi. Unaelewa? Nyie mnaongea Kirundi tu. Mimi hivi nikianza kuongea Kirundi hapa, Wabembe watanielewa? Nikiza ushanielewa nilivyomaanisha.
So ukiimba lugha yako peke yako mnaielewa watu tu mnaoishi pale pale. Huko watu kusikia. Imba kitu ambacho kipo public, kila mtu akisikia na anaelewa.
Kwa unataka kumaanisha waache kuimba Kibembe sana, wachanganye na lugha zingine?
Wachanganye. Kibembe kinaimbwa, hata mimi naimba Kibembe. Ila kinaimbwa kwa ladha zake. Unakiimba, unachanganya.
Na mimi ndio maana nitaka kuuliza, nasikia na ushaimba Kibembe. Sasa kama ukimaanisha hivyo afu unagusia kitu kama hicho, nitaka kuuliza swali kama na hilo.
Hamna, sio tu tunakiimba ila ladha zinachanganywa. So unaanza mwanzo mpaka mwisho, mara vibembe, ila ndio hivyo tu bro.
Hivi tukiachana na wewe hapa Kempo, msanii mwingine yupi ambao unaona anaweza?
Msanii upi anaweza? P-Boy Strike.
Alafu nitajie wasanii watatu ambao huwezi ukapiga nao muziki.
Wasanii watatu siwezi nikaimba nao. Sijui.
Yeah, hivi nikimweka Follow na Nyago, yupi ambao unaweza ukapiga naye nyimbo collab?
Naweza nikapiga nao kwa labda kufuatana na nitakavyojiandaa mimi. Nikiandika nyimbo yangu ikiniruhusu kwamba nimchukue Nyago namchukua, ikiniruhusu
Yaani ni tuchukue kama yani umeandaa nyimbo na hiyo nyimbo inamhitaji msanii mmoja na yupo Follow, alafu na wote unawataka kwa yani siku moja umchague mmoja kati ya hao wawili, unamchagua nani?
mimi namchagua Nyago.
Unamkubali Nyago zaidi ya Follow?
Ndio.
Ushawahi kuwaza kuandaa collab na Nyago?
Hamna.
Unamkubali lakini hujawahi kuandaa. Basi ni vizuri. Yeah, tupe basi neno moja kwa mashabiki zetu ambao wanakufuatilia kwenye Heri K Media mpaka sasa.
Ya mashabiki wanaotufuatilia kwenye LK Media, wazidi tu kusubscribe channel ya Fighter, wazidi kunifuatilia Instagram, TikTok, yani sehemu nyingi za mitandaoni mimi nipo. Wazidi kusubscribe channel ya LK Media ili kupata exclusive kama hizi siku ambazo zinakuja tu hapo. Kuna exclusive nyingi zitakuja. Asante.
Okay, tunakwenda kumaliza na lazima tuulize swali moja la kizushi. Hivi tattoo unachora lini?
Tattoo. Tattoo mimi nachora ila bado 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 sana, maana mimi ni mwanafunzi.
Na ikitokea unachora tattoo ya mpenzi, ya mke au ya mtoto?
Mimi nachora tattoo ya mama.
Ya mama. Unampenda sana mama. Hey, bani, ladies and gentlemen, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama. Nyuma kamera yupo Boaz. Asante.